Unaposikia kibao hiki chake Abiud Misholi, nishike mkono, ni dhihirisho kwamba mtumishi wa Mungu Javan Outtah Masimba yuko hapa ndani ya nyumba kuhakikisha kwamba wewe na mimi tunazama katika maombezi jioni ya leo. Manake kila Jumamosi, kila Jumatatu tuko naye hapa jioni. Juzi tulifanya majaribio, lakini leo tumeanza hasa kwa mpigo tena zaidi. Lakini pia tutakuwa tunazungumza kuna wakati tunajaribu kuangalia pia wakati wa Wednesday, ikifaulu basi tutakuwa tunarejelea siku yetu ya Wednesday kama hapo awali. Lakini kwa leo tuko naye hapa siku ya Jumatatu kuanzia sasa hivi hadi mida ya saa 2:30. Msikilizaji, usikae mbali, manake yuko hapa kwa ajili yako. Tuzame katika maombi. Juma limeanza, shughuli ni nyingi, changamoto ni mingi, lakini tunahitaji sana huyu Mungu tofauti na vile anavyotuhitaji. Tunamhitaji sana Mungu tofauti ama kinyume na jinsi anavyotuhitaji. Mungu huyu ndio kila kitu, bila yeye hatuwezi, lakini yeye anaweza bila sisi. Tunamhitaji sana. Sasa kaa kando ya redio, hapa ni Emuria FM, sauti ya boda. Tuandamane hadi mida ya saa 2:30. Kumbuka nitakuwa nakushirikisha kwenye mazungumzo hapo kwa nambari yetu ya simu 0725 101 300. Karibu sana mtumishi, karibu.
Asante, asante ndugu Jala, Bwana kubariki sana mtangazaji, na Bwana bariki kituo hichi kwa ujumla, viongozi wote na kila idara. Nashukuru sana kwa kazi nzuri mnayofanya.
Asante.
Kituo hichi kimekuwa cha manufaa makubwa kwa watu wa Busia na zaidi, na majirani wote wanajivunia kituo hichi kimekuwa na habari mzuri na vipindi mzuri. Nasema jamani, Bwana azidi kuwabariki, Bwana azidi kuwanemesha, Bwana azidi kuwapanua.
Amen.
Msikilizaji wangu, ni jioni nyingine njema. Nasema karibu sana kwa kipindi cha maombezi. Kipindi cha maombezi ambacho kinakukujia leo Jumatatu. Tuko hapa katika studio ya Emuria FM. Na Bwana amekuwa mwaminifu. Jioni nyingine njema tupate nafasi ya kuweza kuombeana, tuweze kuhimizana kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kuna pahali kanisa jana ibada mahali ilifikia, maombi ya jana mahali ilifikia. Ndio mahali ambapo nataka na sisi tuanzie leo. Nataka tushikilie hapo. Biblia inasema kwamba tusiache moto ikazimike. Ile moto ya jana tumekuja kushikilia leo. Tuongeze kuni mpaka hicho chakula kiive. Lazima mbichi ijulikane na mbivu ijulikane. Kwa hivyo mwenzangu ambaye umeteka kituo hichi pamoja na jirani, umwambie ni masaa ya maombi. Nasema asante sana kwa wote wanaofuatilia kipindi na kupiga simu na kutuma jumbe. Bwana wabariki unapoingia katika kipindi jioni ya leo. Wacha tushukuru Bwana. Baba, kwa jina la Yesu, jioni njema, wewe ni Mungu, twakushukuru, twakuabudu tukisema wastahili sifa na heshima na baraka na mali. Unapoanza kipindi, Kristo, wewe ndiwe mwamba, wewe ndiwe jiwe kula pembeni. Tunasimama kwako tukianzisha kipindi kwa jina lako Yesu. Tuende nawe, utukufu na uwepo wako uende pamoja nasi. Ukatende makuu kupitia kwa maombezi haya. Na ni kwa jina la Yesu aliye Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Kwa hivyo ni mimi wako Apostle Nabii wa Bwana Javan Outtah Masimba, ni kutoka Mundika, kanisa ni Full Life Prophetic Ministries International. Tumekuja leo kwa kipindi cha maombezi, na ambavyo kitambulisho kinasema katika huo wimbo ni kwamba watu wengi wanazama, watu wengi wanajua. Wewe uko kwa boma lako unajua vizuri boma hili haliendi vile limekuanga. Unajua biashara yako mzuri sana na unafahamu ya kwamba hii biashara kuanzia juzi ni kuna jambo fulani linatendeka. There is something wrong somewhere. You know very well because you know your body, you know your business, you know your family, you know your kids. Unaelewa tu ya kwamba there is something wrong somewhere. Jamani, na umenyamaza tu. Unasema mimi sikuroga mtu, mara mimi siku, nani amekuuliza yoyote? Nani amekuuliza?
Mimi niokoke, niliua mtu.
Mimi sijawahi uwa mtu, niokoke nime. Mpendwa, hatuzungumzii habari ya wewe kuua na kutoua. Tunazungumzia kwamba hata wewe uko na uhakika hili shamba umekuwa ukipata gorogoro labda 200, yani hizo ni gunia 2, leo hii umerudi kwa gorogoro 20. You know very well there's something wrong somewhere. Na umekaa tu umenyamaza.
Yes.
Ndugu yangu, kitakuramba.
Kitakuramba bwana. Tuanze mapema tuingie katika maombi. Tunaambiwa katika kitabu cha Hesabu mlango wake wa 22, ndugu Jeraha. Tunaambiwa katika kitabu cha Hesabu mlango wa 22, pale pale tulijifunza wiki jana. Katika kitabu cha Hesabu mlango wa 22 tukianza na mstari wa 4, Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili na ala watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe, huyo Balak anatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Mstari wa 6, kitabu cha Hesabu mlango 22, tunasoma mstari wa 6. Basi njoo wewe na kusii unilaania watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga ni wafukuze wote katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa wewe umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Na ndugu jana, unaona nini? Huyu mfalme anaitwa Balaki ameona kuna shida na akaenda kwa mganga, jina lake tumeambiwa anaitwa Balaam, na akaambia Balaam, nataka ukuje.
Anamuita mwana.
Anamuita mwenyewe, nataka ukuje kwa sababu nimerealize hapa kwangu kuna shida, na shida niko nayo ni kwamba kuna jirani amejenga hapa juzi. Huyu jamaa bwana, yani kila mahali ni yeye, kila mahali naenda kwa mkutano ni yeye tu. Yeye ni chairman wa matanga, yeye ni chairman.
Anataka kuwa hata MCA.
Huyu jamaa amenisinya sana. Now there is an old, yule jamaa ameitwa, ndugu yangu, mganga ameitwa not because anakuja kutengeneza boma la Balak, ameitwa kwa sababu ya Israeli. Nataka tuelewe hii point vizuri. Mganga ameitwa si kwamba anakuja kutengeneza boma la Balak, si ya kwamba anakuja kutibu boma la Balak. Anakuja na one mission, kumaliza mtu anaitwa nani? Israeli. Yaani mtu amenunua majini na haya majini amekuja nayo, si kwamba anakuja yakuwe kwake ama yakae kwake.
Ama kulinda boma
Hapana, hajakuja kulinda boma. Yanaletwa kwa sababu ya kumaliza fulani.
Fulani.
Wewe ndio target. This altar is being raised purposely because of you as an individual. Inaenda kununuliwa, ile majini imeenda kununuliwa, inanunuliwa purposely because kumaliza wewe.
Wewe.
Wewe ndio target. Yule mganga ameenda kuletwa, si kwamba anakuja kufanya kazi nyingine, anakuja tu purpose ni moja, ni wewe ndio shida. Wewe ndio shida. Sasa mpendwa, kuna madhabahu ambayo inainuliwa specifically to finish you. Haina kazi ingine imekuja kufanya, haina mission nyingine kwa kijiji, haina mission nyingine kwa jirani. You are the only target. Huyo mtu amesafiri kutoka mbali, ile madawa imetumanisha sijui ni aina gani, imekuja na lengo moja, na lengo ni nani?
Moja.
Ni wewe.
Wewe.
Imekuja specifically because of you. So imagine Balaam anasafiri mwendo mrefu mpaka ameenda kuletwa bwana. Ametumiwa watu wameenda kumleta, hana kazi ingine amekuja kufanya, ni moja tu.
Ama ametumiwa nauli.
Yes, amekuja na anakuja tu na lengo moja ya kwamba huyu jirani lazima nimmalize na nimuondoe hapa mahali. Mpendwa, jioni ya leo, imagine ndugu Jeraha, mtu anaenda kununua bunduki kwa mfano tu, si kwamba ameenda kununua bunduki ya kwamba atakuwa anaibia watu. No, ameenda kununua kwa sababu lengo ni nani? Ni wewe. You are the target. Ameenda kununua na hata kukomboa bunduki ama silaha hatari purposely to finish you. Akimaliza kukumaliza anarudi.
Anarudi.
Wewe ndio lengo.
Biashara ime.
Hana shughuli nyingine na mtu mwingine. You are the target. Na mpendwa, naomba unielewe vizuri. This altar is being raised. Huyu mtu mganga analetwa na lengo moja, kukumaliza wewe. Hiyo silaha imeenda kutafutwa kwa sababu yako. It's not targeting even your kids. It's not even targeting anybody else but you alone.
Katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie katika maombezi usiku wa leo. Tunachukulia penye pasta wako ameachia jana. Ile moto ilikuwa kanisani tunachukulia hapo jioni ya leo. Tunataka tuingie kwa maombi, kipindi ya maombezi sehemu ya kwanza, ya kwamba madhabahu yoyote jioni ya leo ambayo inainuliwa purposely inimalize mimi. Silaha yoyote mtu ameenda kutafuta purposely kunimaliza mimi, hiyo silaha na hayo madhabahu yake tunaiharibu usiku wa leo, haina mamlaka. Ingia kwa maombi, sema e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu imeenda kuinuliwa kwa sababu tu yangu, imeenda kununuliwa kwa sababu ya kunimaliza. Hiyo silaha imeenda kutafutwa kwa sababu ya kunimaliza mimi, imeenda kununuliwa kwa sababu ya kunimaliza mimi, imeenda kuletwa kutoka kwa ujirani kwa sababu imalize mimi. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo madhabahu na hiyo silaha ambazo zimeenda kuletwa, zimenunuliwa mapesa, zimenunuliwa mabilioni ya pesa, ni kwa sababu ya kukumaliza wewe, ni kwa sababu ya kukurudisha chini, ni kwa sababu ya kukuangusha, ni kwa sababu ya kukuua. Jioni ya leo, kwa jina la Yesu, tunaungana imani, tunakataa, tunanyamazisha hiyo madhabahu ambayo mtu amesafiri makilomita na makilomita, anakuja tu kwa ajili ya sababu ya kukumaliza. Tunaharibu hiyo madhabahu yao, tunaharibu hizo silaha zao, tunaharibu hiyo uganga wao, tumeharibu hiyo uchawi wao. Katika jina la Yesu tunawaachilia moto katika hiyo uchawi na madhabahu yao ambayo wamesafiri kuja kutenda, na kumbe lengo ni mimi tu, na kumbe lengo ni jamii yangu, kumbe lengo ni mtoto wangu. Hiyo madhabahu imenunuliwa, inalenga tu mtoto wangu, imelenga tu bibi yangu, imelenga tu biashara yangu. Oh, kwa jina la Yesu Kristo tunawaachilia moto jioni ya leo, tunawaachilia moto kwa studio hii, tunaungana na imani na huyo mpendwa. Mpendwa, simama katika imani. Kuna jambo Baba anatenda, kuna kitu mtu alikuwa anainua kwa ajili yako, kuna kakitu kameletwa kukutafuta wewe, kuna kasilaha kameinuliwa kakumalize. Tunakanyamazisha leo, tunakanyamazisha leo kwa jina la Yesu Kristo, tunakanyamazisha leo. Wameenda kwa siri, wameenda kusiku, tunakanyamazisha leo, tunakanyamazisha leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila silaha ambayo imeenda kununuliwa, wale waganga wameenda kuletwa, wale majambazi wameenda kununuliwa, wale watu wameenda kutafutwa, wakuje ya kwamba wanimalishe, na mimi ndio lengo. Hiyo mipango ambayo imelenga huyu mpendwa, imelenga huyu mtangazaji, imelenga huyu jirani, hiyo mipango na kanusha kwa mamlaka niliyopewa na Baba wa mbinguni. Inakanusha hiyo mipango, inakanusha hiyo njama katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa Israeli kwa sababu unajibu maombi katika jina la Yesu Kristo aliye mfalme.
Amen.
Amen. Mpendwa, tunaambiwa katika sehemu ya pili, tunaambiwa hizi silaha huwa zinafanya namna gani kazi. Then tunapelekwa mbio katika kitabu cha Ayubu. Tukiingia katika kitabu cha Ayubu, tunapata hapo kuna statement ambayo Ayubu alitufunulia, akatufichulia siri. The book of Job chapter number 38 verse number 15. Katika Ayubu mlango wa 38 mstari wa 15. Biblia inasema hivi katika Kiswahili changu hichi. Inasema hivi, na waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie, na mkono ulioinuka huvunjika. Now, Biblia inasema ya kwamba waovu nuru yao inaweza kuzuiliwa. Unajua hawa watu wanaitwa waovu, wana wa ulimwengu wa giza, ndugu Jaraha, ndugu mtangazaji, wako na akili nyingine ajabu. Kuna maarifa wanaweza kufanya ndugu yangu, na wanakusoma tu kwa kioo, wanakuona tu vile uko na mahali penye uko na chenye unafanya, mpaka unashangaa kuna mambo mengine watu wanajua aje hii maneno. Umepanga peke yako na bibi yako tu kwa nyumba kisiri, kesho asubuhi jirani ana habari. Sasa hii mambo inakuja namna gani? Mpendwa, unaelewa kuna watu walio na maarifa, kuna vioo, kuna maarifa inafanyika kwa ulimwengu wa giza, na wanaita jina lako na hiyo kioo wameweka kwa maji, and jeraha anaonekana kwa kioo kitui.
Kitui.
Kuna kitui. Na wanauliza yule jirani, huyu ndio jeraha. Anasema ndio huyo. Ndio huyo mwenyewe.
So kuna taa, kuna darubini, kuna maarifa, kuna madawa fulani yenye huwa wanachanganya, wanafanya na maarifa fulani, wanaweka kwa kioo, kwa maji, alafu wanakuona vizuri, alafu wanaanza kudiscuss, wanaweza kukuita kwa hiyo madawa yao, ama sasa waamue walikuwa wanataka kwa kufanya namna gani. So wana darubini, wacha tuite kwamba ni CCTV, wako na CCTV za kukumulika. Wana torch, wana kurunzi, wana torch ya kumulika kujua mambo yako. Ndio unaona ya kwamba ukisoma katika Judges na unapata katika Judges chapter number 5 and 6 mambo ya Wamidiani, na unapata kwamba Israeli walikuwanga wanapanda mahindi, ndugu Jaraha. Ikishakuwa imepaliliwa imefika kwa magoti, hii size ya knee height. Ati na Wamidiani wanatoka east, very far away. Ati wanakuja na ng'ombe na ngamia nini kuja kufanya nini?
Kulisha.
Kulisha hiyo mahindi. Bwana, huyo mtu si jirani yako. Wewe uko hapa, mtu anaishi labda Mbarara Uganda huko. Lakini imagine ashajua mahindi ya Jaraha.
Imeanza kufika kulisha ng'ombe.
Na anakuja kuja kulisha. Sasa amejua aje? Sasa hao watu wakasumbua Israeli kwa muda mrefu. Walikuwa na CCTV za kumonitor. Wanajua leo ndio siku anapatanga mshahara. Wameshajua bro, ile siku napata mshahara pap, katoto kameanza kuhoa. Yaani unashtukia tu ati mahindi mtoto ameweka kwa mapua sasa.
Na ndio umepata tu mshahara 10,000.
Hiyo siku mahindi imejua
Mahindi imejuaje umepata mshahara?
umepata mshahara. Alafu ndio ingia kwa mapua ya mtoto.
Ama maharagwe.
Maharagwe ndio hiyo, ati imeingia kwa mapua. Unaanza kukimbizana na mtoto kwa hospitali. It is actually true because you are a parent and as a parent you have to sacrifice.
Yes.
Hautakaa na pesa na mtoto anaumia. Lakini so there is something the devil has been targeting you. Amekuanga wakikusoma, wamekuweka kwa rada, wamekuwa wakikusoma kwa muda na wanajua this is the season when ndugu Jaraha anapatanga mshahara. Na mambo inatokea hapo. Hapo tu mpaka utapata hiyo Yes.
Unapata mshahara hivi, magonjwa.
Bwana, nakwambia ndugu Jaraha, lazima msiba inatokea.
Ama unapata msiba.
Lazima wanakupigia bwana mama mkwe.
Ama kuna kitu mtu amefanya makosa hivi ameshikwa.
Ndio hiyo.
Iliishia kwa polisi.
Tena ni emergency, sio kwanza kubageni. Ni emergency.
Ukimwacha anaenda kwa nini?
So wako na CCTV za kumulika ndugu yangu, wanaweza kukufrustrate bro, ufanye kazi. Yani ndugu yangu unapata mshahara even more than 200,000 per month, but hata kujenga tu choo peke yake itakushinda. Not because you don't want to build, to put up. Hakuna mtu hataki kujenga choo. Sasa utaenda aja, lakini kwa sababu they know how to target, they know how to follow up, wanafika mahali wanajua how to paralyze your plan zote.
Utaenda aje?
Kwa hivyo tunaambiwa katika Job chapter number 38 verse number 15 ya kwamba wale waganga wana nuru yenye wanatumianga kumulika ndio wajue mambo yake. Na Biblia ikatufundisha hapa siri, ikatubia siri. Kumbe tukigundua ile CCTV tunaweza kufanya namna gani? Kuifunga. Sasa nataka tufunge ile CCTV yenye wanatumianga kukumulika maisha yako. Wanatumia kumulika kujua mtoto wako anaenda kufanya mtihani. Wanamulika kujua kitu fulani inaenda kutendeka kwako. Wanamulika ukijua leo ulikuwa umepromisiwa promotion kwa kazi. Visirani itatoka mpaka kitu fulani ipotelee kwa mikono yako. Ile promotion ulikuwa unaambiwa inakufa, inakuwa cancelled. They know how they can frustrate you, my brother and my sister. Lazima hiyo CCTV ndio tumekuja kuilenga leo, ile ambayo inatumika na mganga kumulika maisha yangu, kumulika boma langu. Ako na habari ya boma yangu yote bro, yote ako nayo. Ni kama anaishi hapa kwangu, lakini ako Mbarara.
Naambia huyu jamaa si ndio mwenye amejenga hapa kando hivi ati.
Ndio huyo. Na mwenye anakuza kwa Kitui.
Asante sana Amos Olwenyi, anasema watching. Amos Olwenyi, hao ni mashabiki wetu, pia ni mchungaji.
Amen. Amen.
Alafu kuna nane Luyange Busola anasema Patrick Okumu, mupe mtumishi wa Mungu salamu zangu.
Hallelujah.
Alafu kuna huyu Iglad Baba Shalmita anasema niko South C Nairobi, nafuatilia kipindi.
Wow.
Alafu kuna Shedrack Sifuna Nyongeza pia anasema Luanyange hapa tu.
Yes.
Na Mbale anafuatilia kipindi.
Ya Nambale.
Asante sana. Kuna Nixon Kea pia anasema niko kando ya redio, lakini nawafuatilia kwenye mtandao.
Wow. Amen. Wow. Bwana wabariki sana wasikilizaji wetu. God bless you so much. You faithful and wonderful people. May the Lord God bless you so much in all that you are doing. Nyinyi ni watu wa nguvu, tunawaombea. Prayer point number 2. CCTV yenye mganga anatumia kumulika njia zangu na kumulika mipango zangu. Hiyo CCTV tunaungana imani usiku wa leo. Nataka Tuivunje Baba kwa jina la Yesu. Ingia kwa maombi mpendwa, mahali ulipo. Hiyo ndio mambo imefanya boma limerudi nyuma. Every time unapanga kujenga, unakata miti, unamaliza hiyo miti itaishia kupasuliwa kuni tena, kwa sababu wameshajua hata kabla hujaanza kukata miti. Father, in the name of Jesus, kila CCTV, taa za waganga, taa za wachawi ambazo zinatumika kumulika maisha yangu, ambazo zinatumika kumulika biashara na mipango zangu, mwisho zinaenda mbele yangu kuharibu mpango zangu, kwa jina la Yesu. Zile CCTV ambazo zimewekwa na waganga na maadui, zimewekwa na majirani na ya uganga, imewekwa na maadui, hizo CCTV ambazo huenda zimepandwa hata kwa boma yangu, huenda hata zimepandwa kwa waganga na kwa wachawi, zile vioo ambazo wanatumia kunimulika, ninazimisha usiku wa leo, ninazimisha usiku wa leo hiyo silaha ambayo wanatumia, hiyo CCTV wanatumia, hiyo kioo wanatumia kuangalia huyo mpendwa, kuangalia maisha yake na kuweza kumrudisha chini. Hiyo kioo ninaivunja vunja usiku wa leo, ninaiangamiza siku ya leo, nina disconnect that CCTV, ninaiweka off hiyo CCTV, haitamulika tena, haitakapoitwa jina lako haitaonekana tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta hiyo CCTV, ile kamera imekuwa ikirekodi mambo yako yote, ninafuta kwa jina la Yesu. Inaharibu hiyo mitambo ya waganga, inaharibu hiyo booster za waganga, inaharibu hizo network za waganga, inaharibu zote kwa jina la Yesu. Network za waganga, hizo booster za waganga wameinua kiroho kumulika maisha huyu mpendwa, kumulika njia zake, hizo CCTV, hizo booster za waganga, hizo booster za majini za waganga na wachawi, inamulika boma langu, inamulika boma ya huyo mzee, inavunja yote, inazivunja zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo inavunjika leo, haina mamlaka, inaweza katika jina la Yesu Kristo. Baba anatenda jambo. Mungu ni mwaminifu mpendwa, Mungu ni mwaminifu. Usipoelewa haya maneno ndugu yangu, unaweza mahali paka uka give up katika maisha. Because you have done all that you can do. You have the mind, you have the vision, you have the brain, you have the wisdom, you have all, yes, you have the health, you have the money, you have all that it takes to do something, but you cannot do it until you defeat this guy ambaye anaitwa CCTV.
You have money.
Kama hujamuelewa atakufrustrate ndugu yangu,
Kila mwaka utakuwa unaimba tu.
na unasongesha, alafu tarehe 31 unaenda kwa kanisa kesha, unasema inaitwanga namna gani?
Na mwaka
Ati mwaka mpya na
mambo mapya. Yeah.
ndugu yangu utabaki mwaka ni mpya, lakini mambo haitakuwa mapya hapo.
Yale yale.
Ni yale yale, kwa sababu the enemy that fought you in back in 2025 bado hujamgundua na ameruka tu mwaka na wewe.
Yes. Uko tu naye.
So wapendwa, Bwana Yesu kutubariki. Sisi CCTV za waganga tumezimisha. Mara hiyo watakuwa wanaangalia kwa kioo, ndugu jaraa, wanaona tu giza, wanaona tu jivu bro.
Nafanya wa.
Ina hiyo TV,
Inaonyesha tu mchele.
ile TV ya black and white
Network imekataa. Atume watumishi wake, hebu muangalie hiyo area vizuri.
network bwana, wanaenda nje kuadjust area.
Sio huyu mtu amekanyaga wapi?
Tumetoa waya.
Tumekatia juu. Amen.
Amen. Prayer point number 3, mpendwa, ni kipindi cha maombezi ndani ya Emuria FM. Kama ndio unajiunga nasi, tuko katika Emuria FM 101.3. Kipindi ni cha maombezi katika maombi ya jioni ya leo. Tunasoma kitabu cha Numbers. Tuone kitu ambacho kilitendeka mahali pale. Katika Numbers chapter number 22, tuangalie mstari wake wa 15. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo kubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaam, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, na kusihi neno lolote lisikuzuie usinijie. Walituma ile group ilienda ya kwanza, mambo ilishindikana na haikufaulu bro, tulikwambia haitafaulu.
Haikufaulu.
Now kuna kitu ingine, kumbe these guys they don't easily give up. Kumbe tunaambiwa walituma mara ya pili. Kumbe hata kama uliwashinda first time, walienda kwanza kutafuta plan B.
Maarifa. Plan B.
Walienda plan B. Naambiwa kwamba wenye walienda part 2 walikuwa wengi kuliko wale wa kwanza.
Tena ni wazito.
Wazito bwana, wamebeba mfuko vizuri.
Tena wasomi.
Kuna plan B.
While the first plan that we call plan A failed on you, this guy did not give up. Kwa sababu ile shetani anayewatumikia, they did not give up. Wakaanza kupanga plan B. Wakaanza kupanga tena a new squad, a new team to go to Balaam again. Our prayer point number 3. Plan B yoyote ambayo huyu mtu amepanga tena kwako. Plan B yoyote ile ya kwanza ilifail na ilifail miserably. Ile plan B yenye tena anapanga today, hiyo plan B pia vile ile plan A yake ilifail, hata na hii yake plan B ndugu yangu nayo itafail hata kabla haijafika hapa.
Ile A pengine alikuwa amekupangia ajali, watu wakagonga, gari ikagongana, watu wakaaga, wewe ukapona.
Ndio hilo. Yes. Wewe ukapona ndugu yangu, hata hukutoka na majeraha.
Tena anauliza huyu jamaa alipona?
Alafu anauliza
Jamaa ametoka kwa hiyo gari.
inamuuma, inamuuma.
Unasema sawa. Sawa.
Inamuuma sana kwa sababu ni pesa mingi amepeleka kwa mganga.
Na ametumia na amegharamika.
Halafu anapata kwamba hukukufa. Anajaribu kufuatilia yako story. Tena kwa bahati mbaya kama bado anafuatilia na anaona unatembea.
Anakutana naye.
Anaona unatembea. There is always a plan B. When they fail, sisi Wakristo ndio tunakuvanga mapema, tunakufa moyo mapema. Hiyo kanisa sitaki, huyo pastor sitaki, mara hii kanisa haina moto. Ina moto na wewe kwa nini usilete moto? Sasa wewe una give up. Lakini wana wa ulimwengu wa giza, they don't easily give up. The devil never easily give up until afanye ile kitu ametaka kwako. Anaweza chukua hata miaka tu akikumonitor miaka mingi. Anatafuta ni wapi naweza kuingilia na niweze kuachieve lengo ambalo nilikuwa nalo kwa huyo mtu. Nataka tuingie kwa maombi. Kila plan B, ile ya kwanza walijaribu ilishindikana. Ile ya kwanza ulikohoa tu kidogo na ukapona. Tena kumbe wametuma missile nyingine. Missile yoyote ya pili tena imetumwa na watu wengine. Leo hii kwa jina la Yesu, hiyo plan B ambayo tena wamekaa vikao, wameitana kwa hoteli, wakaandikiana masimu, wakakaa vikao, wakakutana, wakapanga plan B ya kwamba ile plan A ili fail, ile plan B ambayo wamepanga. Ingia kwa maombi mpendwa, ambia Bwana plan B yenye mganga amepanga, plan B yenye huyu mtu amenipangia, plan B yenye huyu jirani amenipangia, plan B yenye adui amenipangia. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, vile ile ya kwanza Bwana ulinipigania, tena unipiganie hii ya pili. Ile plani ya kwanza vile ilifaili, tena Bwana ninatangaza kwa jina la Yesu, hata plani ya pili pia itafaili, hata wapange ya tatu itafaili, hata wapange ya nne itafaili.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Mipango zao zote zinafaili, wabadilisha mbinu zitafaili, wabadilisha njama zitafaili, wabadilisha nguvu zitafaili, wabadilisha mganga itafaili, waende kwa madhabahu tofauti itafaili. Kwa jina la Yesu Kristo tunaangamiza hiyo plani B. Wanafikiria ndio itafanya, tunatuma moto wa Roho wa Mungu, tunaangamiza hiyo plani B, tunaangamiza hiyo plani B ambayo iko jikoni inapikwa kwa sababu yako, ambayo bado inapangwa. Kwa jina la Yesu tunaiharibu, kwa jina la Yesu tunaiharibu, kwa jina la Yesu tunaiharibu, katika jina la Yesu Kristo. Plani B na ipate kushindwa. Hata uende kwa C mpaka wahesabu mpaka alphabet ziishe, bado zitashindwa kwa jina la Yesu aliye Kristo. Mpendwa, ni kipindi cha maombezi. Chukua hatua ya kuingia kwa maombi. Chukua hatua ya kuingia kwa maombi. Katika kitambulisho chetu tunaambiwa vizuri, Petro alikuwa anazama na akaona nilikuwa natembea vizuri juu ya maji, na sasa nimeanza kuzama.
Juu ya maji.
Bro, alipiga nduru. Alipiga nduru akamwambia Yesu, mimi naenda bwana.
Mimi nazama.
Mimi naenda, hapa ni kubaya.
Hakujikaza.
Sasa unajikaza aje na
Naenda. Na kuna watu wanazama hivi.
watu wanazama na wamenyamaza. Wamekimya tu. Wewe unaona tu hii boma haiko vile inakwanga. Unaona huyu mtoto ni mtoto wako ulimzaa, unamfahamu vizuri sana, wamjua.
Alikuwa mwerevu sana. Huyu mtoto anaanza kuharibika.
Yes, there is something imeanza tu kuharibika.
Anaanza kuvuta bangi.
Ndio hiyo. Mtoto mwenye ringa, wewe ni mnyamaza tu.
Umenyamaza tu.
Ndugu yangu kitakuramba. Kitakuramba, Mswahili akasema. Prayer point number 3. Tunaambiwa katika Numbers, kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 23. Nisaidie kusoma jinsi ambavyo maandiko inasema. Mstari wa 23 inasema, na yule punda akamuona malaika Wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake, amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaam akampiga punda ili kumrejesha njiani. Mpendwa, kuna jambo hapa very strange. Punda amebeba Balaam. Balaam anakuja, ni mganga anakuja kwa kazi yake.
Ni mganga huyo.
Na ukisoma historia ni mrefu, inasema mpaka pale chini punda inasema katika mstari wa 30, punda akamwambia Balaam, je, mimi si punda wako? Nao umenipanda maisha yako yote. Punda iliongea, wewe ndio mkubwa yangu, mimi ni punda. Nimekubeba hii miaka
Yote.
nimewahi kufanya kitu nafanya. Punda ilibidi iongee. So punda ilikuwa imebeba nani? Balaam. Anakuja na madawa yake na uchawi yake na mambo yake yote. Tunaambiwa jambo moja, punda ilipotea barabara, ikaingia kwa shamba.
Kaingia kwa shamba.
Bro, wacha nikwambie kitu kimoja. I know you know about this because we were born in Africa, we have grew up in Africa, and we know very well our African culture and nation, the way it looks like. Ndugu yangu, kuna maboma zingine ukienda usiku ama hata uende mchana na unaenda kwa nia mbaya, ndugu Jeraha, utaingia.
Hata utapotea barabara.
Bwana nakwambia,
Utakutana na kichaka.
ukienda na nia mbaya yes, unatafuta
Unaweza zunguka hiyo boma, utoke urudi tena barabarani tena ukuje tena upya. Tena bado upotee.
na mpaka unashindwa, si boma ni ya kwanga bro, utazunguka na maboma hiyo iko mpaka na leo. Kuna boma lenye ukienda na nia mbaya, ndugu Jeraha, hautaona hiyo boma, hautaiona.
Uwezi.
Na kama itakuwa usiku, ndugu Jeraha, kutatokea nyoka mwenye hujawahi ona kwa hiyo area, na hiyo joka litakufukuza mbio, na ni wewe peke yako unaliona. Kuna boma lingine ukienda usiku, kama unaenda na nia mbaya, nisikiliza msikilizaji wangu, utapata ni bahari.
Wasikilize.
Unafika tu kwa hiyo boma, unapata ni bahari kubwa ya ajabu. Bwana, mambo itatokea kwa hiyo bahari, itakupeleka mbio mpaka utashindwa, ninaota na nini. Na ukirudi mchana unapata boma iko
Na gate vizuri kabisa.
iko, unaijua ni mahali unafahamu vizuri. So tunaambiwa jambo lingine hapo ya kwamba wakati Balaam ako kwa punda yake anakuja, there is something Israeli wanaamini, na walikuwa kwa maombi kule wanamulilia Bwana, mpaka ilibidi Balaam pamoja na punda walipotea njia. Katika jina la Yesu, usiku wa leo, kama kuna mtu ako kwa barabara anakuja kwako kuleta madawa, anakuja kwako kuleta majini, anakuja kwako kuleta uchawi, anakuja kwako kukuua, anakuja kwako kukumaliza. Ametumwa, ameshalipwa tayari, ameshapewa ujira, ameshatoka, is on the way coming. Hata kama amefika today, in the name that is above every name, yule mtu mwenye ametumwa kukumaliza ndio mtu naongea naye usiku wa leo. Prayer point number 3, yeyote mwenye amepewa kitu cha kukuja kumaliza, yeyote mwenye ako kwa njia, is already coming, is on the way, na ameambiwa ukikuja, this is what I want you to do. Leo hii kwa jina la Yesu, huyo mtu apende asipende, anapotea njia. Believe what the Bible says. Atapotea njia bro, atapotea. Uliza, kuna watu wako na hizo story. Kuna mtu ametumwa na bunduki kuja kwa huu, mpaka anafika kwa Jeraha, anamuuliza ndugu Jeraha, ninatafuta Jeraha,
Natafuta wewe jamani.
natafuta Jeraha, huyu Jeraha nafanyanga kwa studio hapa.
Mwambie bwana amekuwa na ameondoka kitambo sana.
Mwenye anaulizwa ni Jeraha mwenyewe. Sasa anaanza kumuuliza, na wewe umetoka wapi? Na ndugu Jeraha ni nani wako? Huyu jamaa nilikuwa nimetaka tu kumsalimia, nilikuwa na cheki yake, cheki kani inaletwa usiku. Kumbe there is something the Lord has done.
Yes.
Na Bwana akasema it will not work. Amekufikia yes, lakini kuna something imetendeka mpaka amepotea. Anakuona anaona sio wewe. Sio wewe. Sasa wewe ndio unaweza kumsaidia kujua jeraha sasa ukweli.
Ile picha alipewa na yenye ameona.
Yes.
Ni tofauti.
Ni tofauti na yako.
Because kuna kitu Bwana ametenda, kuna kitu our God does. Na mara nyingi watu wa watumishi wa Mungu na watu wengi wako na story. Ukipika na story, they have passed through these things. Mtu amewangoja kwa barabara. Mtu amewangoja ama watu wamewangoja kwa barabara. Unafika pale kwa barabara, unasikia ni kama kuna movement za watu.
Bwana.
Sasa baadaye ndio utakuja mmoja kwa wale wenye walikuwa wamekuja kukumaliza. Tena kuja kuambia bwana, ndugu Jeraha bwana, siku moja tulikuwa tumetumwa na jamaa mwingine bwana.
Kuongoja hapo barabara.
Kukungoja kwa barabara bwana. Na hiyo siku haukupita.
Na ulipita na ukakutana nao.
Tena vizuri kabisa.
Lakini hawakujua.
Sasa wanaanza kudescribe. Tuliona mtu mwingine alikuwa anataka kukaa kama wewe. Mwingine akasema, tukaanza kubisha.
In fact walikuwa wanasema sio yeye.
Sio yeye. Mwingine anasema ni yeye.
Yeye mnafanana.
Wengine wanasema sio yeye. Mpaka hiyo camp inaanza kubishana, wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. That is how the Lord fights for us, my brother. Bwana atatupigania. Bwana anatupigania. Prayer point number 3. Yeyote mwenye ametumwa na lengo, ametumwa na kusudi la kukumaliza katika jina la Yesu. Chochote ametumwa nacho, mahali penye mtoto anasoma, ametumwa nacho kwa duka lako, ametumwa nacho kwa shamba lako, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, tunamaingia kwa maombi usiku wa leo. Bwana anampofusha macho, Baba anampofusha macho, Mungu wa Israeli anampofusha macho, Baba anampofusha yule mwenye ametumwa, yule mwenye akona silaha na upanga, yule mwenye ametumwa na madawa na uganga, yule mwenye ametumwa kuja kukumaliza, Baba anamupika upofu, Baba anampoteza barabara, Baba anampoteza barabara katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
La Yesu Kristo.
Nakumbuka siku moja kuna jamaa aliniambia kuna watu walitumwa kwake, mara ya kwanza wakafail, mara ya pili wakafail, mara ya tatu wakauliza yeye mwenyewe, tulikuwa natafuta jeraha. Unauliza jeraha mwenyewe. So these guys wao wenye pia wanafanya hiyo kazi, kuna kitu wanajua. Niliambiwa ya kwamba if they come to you 3 times na wakukose, hawatawahi, kulingana na ile kazi ile kiapo, ile madawa wanazotumia.
Hawatarudi tena. Wiki hapo.
If they come 3 times and they fail, wanajuaga ya kwamba you are the most dangerous person in the spiritual world. Na kama wataendelea wao ndio watakufa.
Inaweza wabaki.
Yes. Wanajua, they know watu wa ulimwengu wa giza wako very strict. Kama hakuna kukula, kama ile siku wenye umepewa dawa, hakuna kukula mrenda kama una habari. Hakuna kukula mrenda. Mrenda itafanya dawa ifanye nini?
Iteleze.
Strictly, hata kama anapenda mrenda hiyo siku hakuna kuku mpaka dawa yake ifanye namna gani?
Hakuna ifanye kazi.
Sitaki kwenda kwa hiyo idara. Kwa hivyo ndugu yangu, kuna jambo ambalo Baba anatenda. Kama tungali kwa hiyo idea, kwa hiyo agenda, kama bado tunamalizia hapo mbio mbio. We are being told one thing. Ukienda pale chini, Balaam na Balak. No, Balaam ako kwa barabara na punda na watu wake wanafanya nini? Wanakuja. Sasa wakakosa kuelewana na punda.